Naam, unazipokea taarifa hizi moja kwa moja kupitia lugha ishara, naye Janet Nyaboke, langu jina ni Faith Anyula. Shughuli za usafiri zilitatizika katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA baada ya wafanyikazi wa uwanja huo chini ya muungano wa Kenya Aviation kuamua kugoma. Waziri wa uchukuzi James Macharia hata hivyo ametaja mgomo huo kama bandia na kuwa wafanyikazi hao hawana idhini yoyote kuingilia uamuzi wa usimamizi wa uwanja wa ndege wa JKIA. Wafanyikazi hao wanapinga pendekezo la KQ kusimamia uwanja wa ndege wa JKIA.
Tangia saa 6 usiku Jumatano, shughuli za usafiri katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta zilitatizika. Usafiri wa ndege 24 kufikia saa 4 zikilemazwa, asilimia kubwa ikiwa ndege za kwenda Ulaya. Kisa na maana ikiwa kuwa wafanyikazi chini ya muungano wa Kenya Aviation waliamua yametosha na kukata kauli kuwa katu mambo hayataenda kama desturi katika uwanja huo.
Coupled with the discussion about the merger between KAA and KQ, we have not been engaged, not even once. Yet we are the major stakeholder as workers and as Kenyans.
Yeah, I think this is a serious situation because I was scheduled to be in Kigali for a very important international conference.
Na pindi tu jua lilipochomoza, mabango yakawekwa tayari na uwanja wa ndege ukabadilika kwa uwanja wa mgomo na maandamano. Wimbo ukiwa kwa wanapinga pendekezo la Kenya Airways kuchukua uongozi wa uwanja wa Jomo Kenyatta. Punde si punde ikawa kuwa maafisa wa polisi wa KDF na NYS wakawasili katika uwanja huo kudhibiti mambo, ikawa ni mguu niponye. Ila kwa wengine miguu yao haikuweza kuwanusuru kwa makali ya viboko vya maafisa wa usalama. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi wa Kenya Aviation naye akajipata taabani kwa kukamatwa na maafisa wa polisi kwa kukiuka agizo la mahakama kwamba maandamano hayo yasitishwe.
Court order here. There's a court order here, and I'm telling you, requesting you, if you want to do anything, please, it is not here.
Waziri wa uchukuzi James Macharia aikashifu kiini cha mgomo huo kwa kudai kuwa wafanyikazi hao hawana idhini yoyote kuingilia masuala ya usimamizi wa uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.
It's not their business. That's the business of the board and the employer. Because if you allowed everybody to come in and say who should be managing the institution, then there will be anarchy.
Afisa mkurugenzi wa halmashauri ya viwanja vya ndege Johnny Anderson akisema kuwa mgomo huo sio halali.
Are used to dealing with operational issues. So we will deal with this one too. For me, it's very, very important to tell you that the operations will continue.
Absolutely not concerned about security. We have alternative staff, we train staff in KQ, in KA. We have also police and KDF staff, so there is absolutely no any reason to be fear about security.
Tayari wabunge katika kamati ya hazina ya mali ya umma inayoongozwa na mbunge wa Mvita Abdul Somad Nasir walikuwa wametia saini uamuzi wa kusitisha pendekezo la halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA na shirika la Kenya Airways kuungana ili kusimamia uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Ila kamati ya bunge la kitaifa la uchukuzi likapinga pendekezo hili la kamati ya hazina ya mali ya umma. Licha ya halmashauri ya viwanja vya ndege kusitisha mgomo wa wafanyikazi katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, shughuli za usafiri wa ndege zimeendelea kuathirika katika uwanja huu. Chanzo cha haya yote ikiwa pendekezo la Kenya Airways kuchukua uongozi wa uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Hadi pale mgogoro huu utakapotatuliwa, shughuli za usafiri wa ndege zitaendelea kutatizika katika uwanja huu. Irene Mwangi, KUTV.